Kuleta. Unajua sasa, unajua hapa watu wanakujanga, unasema oh, soma namba, unampa namba, alafu amtafuti King, wanakuja tu hapa juu, yani tu hivyo.
No, Betty, wacha nikwambie, huyu msichana alisema kwamba King akipata nyumba, King amwambie sizes za dirisha, alafu ye atume. Jana ule dem alisema, but sikumbuki jina yake.
Na
But I think hakutext Kim, hakuingia inbox ya Kim.
Ah, King ndo inafaa wa text. Wewe una wa text ama wewe una ignore tu King? Unajua usipo wa text itaenda hivyo.
Yeah, alifaa kuchukua username ya
Msikie. Mnisikie. Mnisikie, nilimtext na hakunijibu. What will I do?
Ah, maybe huyo alikuwa tu show off kwa live I mean.
Okay. Unajua ubaya TikTok pia watu wanadanganya sana. That's what I've noticed. Alafu sahii kuna watu wengi wana discuss wrong information. Kama unaona leo nilikuwa kwa live ya ule soup walimpea this duvet na watu walikuwa namwambia sijui ni uongo. So I was like, no, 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 he got a house in the morning na hata nimliona hiyo duvet pale. Watu wanaharibu jina za people.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Bwanangu yuko,
Ati?
bwanangu yuko hapo.
Guys, tap tap the screen. Nataka kuwaonyesha kwenye tumefika. Shiko, thank you so much.
Leo upike kuku full,
Ah?
leo upike kuku full
Mungoje, nitawapea huko.
bila supu.
Nitawapea huko. Mbona mwenyewe namba ilikuwa imeandikwa? Ne.
Sijui kama amebai Shiko, sijui kama amebai.
Guys, tap tap. Ati nini?
Umebai masufuria? Shiko anauliza.
Ah, sufuria tujabuy tu. Kwa hiyo sufuria tumebuy tu gas. Tumebuy gas. So ndio tunaenda kuangalia sufuria. Sufuria ni mbili tu. Bado sijabuy.
Shiko, hemu panda umbaie masufuria.
Ah. Noel, panda juu, nimekupandisha sio pa. Noli. Nimekuchukua.
Sasa
Fiti sana, ukoaje?
kupoa, hebu tuone hao yako na King.
Kidogo na nini napanga vitu alafu then nitawaonyesha.
Haya, wacha tutulie.
Yeah, tulia tu hapo nitawaonyesha. Sasa nikufollow na hii account.
Aini ingine isi ile.
Eh, hii ni backup. Sasa nikufollow alafu then ami teach ngama ya dala.
Ah, okay. Mia teach owada.
Yeah.
Ngoja nimcheki tu.
Yes, I do. Okay. Muone inya iye na ki moka nya.
Ango, sani in rich boy.
Okay. Okay,
Sahi uko sawa.
ida neno gima timo kae by the way. At least anyalo kae to kama ninde kachung tachung kan peace of mind, something like that.
And rooms adi ni rooms ngapi?
No.
Ama ni bed sitter?
No, ni bed sitter tu.
Ni bed sitter.
Ah, that's a good move.
Yeah.
That's a good move. Imeshinda. It's a good move by the way. I'm so happy for you.
Okay, namba ya King ni 0701 11 46 83. Wenye wanasema nisome namba 0701 11 46 83. Ya Ruth mpaka leo ana smile, unaona duvet hiyo. Haiwezi pinika kwa saa hii kwa sababu hii account ni mpya mpaka irifariwe. Haiwezi kastika.
Oh, you know, hii niko na nini namba zake.
Nathan, hiyo ni estate gani?
Eh?
Idaki estate mane?
Antiere Embakasi.
Au kwa Embakasi, that's good.
Eh. Kwa ndege. Antiere Embakasi kae. Kwa ndege ka.
Ukifurahi hata si tunafurahi. Tunaona uko na furaha. We are so happy.
Eh, aol gui bwana. Aol gui. Ogwang' ol gui. Guys, hey, wacha niwaambie tu story kidogo. Siwezi pita kwa barabara. Hey. Eh.
Umekuwa celebrity.
Unajua nilikuwa najaribu kuweka hata kichwa. At least mtu asinijue wapi. Haya, umeona? Unaona venye iko? Supu.
Boda aileta glass na spoons. Despi, umeweka?
Umeona?
Aki una furaha.
Hii ni bed sheet. This is a bed sheet.
Weka kwa hiyo kitanda, kwa hiyo mattress yako. Hakuweka Despi.
Yeah, guys, nitakuja on time.
Huo msichana hata hajamtext King. Hakuweka. Alikuwa ni mboka, yule alikuwa tu anadanganya.
No, hakuna guys, hao watu wanakujaga wanapromisingi lakini haifikangi. Hakuna hakuleta. Dawa ya huyu mwenye alisema ati TV. Hebu mpandishe huyu nani? Kina. Kina si alisema nimpatie namba yangu anipe TV.
Ngoja nipandishe huo Despi. Hata kuna huo mwanamke anaitwa Sara.
Nitamu invite.
Nathan, sasa uanze kucheza matches.
Ati
Ule mwanamke amekwambia analipa nyumba.
Hajalipa
Betty,
Bado. Si nimemtumia hiyo kwa.
Hiyo nyumba ni how much, Nathan?
Naam.
yeah, Betty, you remember kitu nilikuwa nauliza,
M-Pesa di?
ni 9500.
alikuwa anatuma bodaboda with glasses, spoons, vikombe. Kuna mwanamke alikuwa amesema anatumana, alituma
Haya nani Desi, ngoja kidogo tu, ngoja kidogo. Betty, hebu sema hiyo namba yangu.
Na namba yako ni 0701 11 46 83, 0701 11 46 83, 0701 11 46 83, 07 01 11 46 83. Nasoma kwa Kiswahili 07 0 0701 11 4683, 0701 11 4683. Kuna mtu ameandika 86, nitakumute. Ni 83.
Alafu mwambie ina itatoa Nathaniel Auma guys. 07
Jina inatoa Natale la Umma. Ukitaka kumsupport na anything unaweza mtext, unaweza mtumia kitu. Nathaniel Auma. Ati don't block watu.
usiwa block, mute tu, wa mute.
Okay.
Haya, nani Desi, huyo dem hajafika, huyo dem hajakuja.
Mi si block mtu.
haku nini? Ah, na I'm so sorry.
Hapo kama.
Nitakutumia kando, definitely. Nitakutumia,
Okay, sawa.
nitakuempesa. Sawa.
Yeah, unaweza tuma tu hapa hivi. Betty akwambie namba. Unaweza tuma tu hapa.
No, I have the number. Si mimi ndio nimekuwa na type hii namba kila sasa zile anasoma hapo hiyo namba.
Thank you so
Ah,
Yeah, I've been the Betty tangu asubuhi nimekuwa na paste kila saa kila saa ikipita.
yeah. Thank you so much.
Alafu kulikuwa na dem mwingine jana alikuwa amesema King akipata nyumba, King amtext ndio useme curtain sizes. Did you keep that girl's number? Aki.
Hakuleta. Unajua sasa, unajua hapa watu wanakujanga, unasema oh, soma namba, unampa namba, alafu amtafuti King. Wanakuja tu hapa juu, yani tu hivyo.
No, Betty, wacha nikwambie, huyu msichana alisema kwamba King akipata nyumba, King amwambie sizes za dirisha, alafu ye atume. Jana ule dem alisema, but sikumbuki jina yake.
Na
But I think hakutext Kim, hakuingia inbox ya Kim.
Ah, King ndo inafaa wa text. Wewe una text ama wewe una ignore tu King? Unajua usipo text itaenda hivyo.
Yeah, alifaa kuchukua username
much. Mnisikie. Mnisikie, nilimtext na hakunijibu. What will I do?
yake.
Ah, maybe huyo alikuwa tu show off kwa live I mean.
Okay. Unajua ubaya TikTok pia watu wanadanganya sana. That's what I've noticed. Alafu sahii kuna watu wengi wana discuss wrong information. Kama unaona leo nilikuwa kwa live ya ule soup walimpea this duvet na watu walikuwa namwambia sijui ni uongo. So I was like, no, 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 he got a house in the morning na hata nimliona hiyo duvet pale. Watu wanaharibu jina za people are misleading.
Aya, let me show you my bed guys. Let me show you my bed. Venye iko.
Wow.
Yeah, nice.
Ona hiyo ni hiyo.
Congratulations.
Then hii ni carpet ndogo tu iko hapo. Alafu hii ni curtain. Hii ni curtain tunataka kuweka.
Uh-huh. Okay.
very neat, very demure,
At least a peace of mind. That's what is important.
Very
Very demure.
very demure. Ah.
At least leo atakula anone watu hapa.
More than that.
Ni kama mimi wanawaomba pesa. Mwenyewe mjui kama leo ni weekend, today is Friday, we are off. We are not working. Yeah. Ati tell them waweke hizo bag washroom and wash everything because ya kunguni. Ati Beti, wewe ni okay. Mi niko Kenya, angalia huyu. Mi niko Kenya.
Lakini Beti, lakini unajua nini? Kitu ilileta confusion ni jana kuna live ingine, kuna information ambayo ilikuwa confusing. Sasa ndio watu wakakuwa confused na hii story ya kuchanga. Guys, wacheni kusema ni mboka, si mboka. King amehama, he's now setting.
Wewe toka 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 life wewe, toka life. King, mtoe huyo kwa life.
Yo. Nani wewe?
Mtoe mwenye yuko hapo kwa life. Anatuonyesha mwili wake.
Ametoka.
Wacha nimpandishe bro. Bro risk. Lakini King anapendwa.
I'm proud with my brother King. I'm really, really proud with my brother King. And God will bless you.
Most people are. Wengi wetu tumefurahi sana.
Nimeona anasema ati yeye na King walikuwa kwa wanapanga. Ule mwanamke ana wivu, hataki King achangiwe na maisha mazuri. Nimeangalia hiyo live zote.
Yeah, Jordan, si hata hiyo ndio naambia Betty sasa hivi.
Anaona wivu.
Hiyo ndio ilileta confusion.
Ule mwanamke ni mrongo, haki ya Mungu ni mrongo. Yes, yeye anaona wivu sasa King mambo yake anaanza kumwendea vizuri. Hiyo ni jealousy.
Bas.
Na alikuwa anasema urongo, manake yule mwanamke ni manipulator.
Yes.
Anaona wivu manake King anachangia.
Unajua Jordan, yeah, Jordan, unajua mi first nilianza kuamini, but saa zile nikaona hii story is not making sense.
Eh?
Ni saa zile alisema ati sijui walitudanganya wakachapa mboka wakanunua ile Harrier na 1 million. Hapo ndio nikasema Harrier gani inanunuliwa 1 million?
Ni mrongo yeye, anaona King sahii anachangiwa, maisha ya King yawe mazuri, King atakuwa anaingia mboka mwenyewe, anakula jealousy.
Ni mwongo, si ndio?
Wakati zile kuko pesa zikichangiwa, kitu kwa pale pale zinaenda kwa akaunti yake na anamuonesha ndugu yetu madharau.
Exactly.
Kwani ni urongo bwana?
Yes.
Kila kitu kina mwisho wake.
Yeah, alikuwa
Sasa ni wakati wa King.
aha.
Hiyo ni ukweli. Ule mwanamke ni kinyego, ana wivu kabisa. Wivu ndo unamsumbua yule mwanamke.
Umesema Enginyego.
Anaona sahii King anachangiwa, hata anaanza kusema mambo ya kiurongo urongo, ati yo ilikuwako tunapanga.
Aha.
Unapanga nini? Kwani King ni mpumbavu mkate paka na visu vya kupanga wapi hivyo?
Ehe, unaona?
Yeye ana jealousy ndio inasumbua yule mwanamke na Tony bro nego dhako. Hiyo jealousy ndio inasumbua mwanamke, anaona sahii King amechangiwa huku, King maisha yake yanaendelea mazuri, mambo yatakuwa kwa maridadi sahii kabisa. Watu wote wako upande wa King. Alafu anaanza kushikana na shikana watu wengine ambao ni waizi waizi, hata anasema ati yo yule King atarudi hapa, arudi afanye nini?
Ehe.
Arudi afanye nini?
Hiyo ni
Watu washaendelea, watu wamechukua kinyumba chao, watu wanajimia mboka, watu wanaingia wenyewe. Mungu anabariki huko mbele mbele. Yeye akatafute kina Don huko bwana.
Yeah, unajua confidently alikuwa anaisema jana confidently.
ngoja za.
I was there now.
Alikuwa anaambia watu ati changeni tu lakini yote inarudi.
Si ndio alikuwa pale mpaka anakuwa anasema ati mimi nikamjua ni mda. Unajua yule mwanamke ni manipulator na yuko na hao wapumbavu wapumbavu wake ambao wako nyuma nyuma yake hawa. Eh? Me, I'm telling you the truth. Hata Kolo pia ni mnafiki. Kolo pia ni mwanamume mnafiki. Tuongeeni ukweli bwana. Kolo pia ni mwanamume mwenye wivu. Kolo anaona sahihi King Master anachangiwa, roho inamuuma. Hiyo ni ukweli. Mimi nilikuwa naangalia tangu kitambo. Ni wivu inawauma.
Ulikuwa kwa ile live ya BK jana?
Kweli jamani, si mimi nakwambia hata Kolo mwenyewe ana wivu na King. King sasa anachangiwa mambo anakwenda vizuri. Hata Kolo umemsikia vile, umemsikia Kolo alipokuwa anafungua live yake anaongea. Bwana, tuheshimianeni, mwacheni ndugu yetu pia ana peace of mind.
Yeah.
Kabisa mimi naongea ukweli. Mimi naongea ukweli kabisa.
Hello.
Hakuna mambo urongo, hiyo ni mambo ya ukweli kabisa. They are just getting jealous.
King, hebu tuone dirisha. Hiyo curtain ina kasupu.
They are just jealous niggas, man.
Yeah, unmute Nolan. Nolan, unmute. Sasa niwapatie tour ya nyumba sasa.
Hebu tuone hiyo
Nataka kuwapea tour ya
Ah,
dirisha inakaa vizuri.
nyumba sasa.
nimemute, tupatie tu ya nyumba, nimemute.
Ya dirisha si nyumba.
Sawa. Ngoja nitawapea. Sawa, sawa, nitawapea kidogo tu. Gonna give you the tour. The tour. Haya, wacha niwapee these are simple things. Simple. Guys, thank you so much guys. Kitu ya kwanza naweza waambia, thank you so much. Haya, unaona? Haya, hii ni meko, hii ni gas. Hizi ni vyombo. Then nikifunga hii mlango, then this is a curtain. This is a good curtain. Unaona? Yeah. Curtain iko hapa.
Nice.
Yeah, then haya, unaona hiyo ni curtain. Yeah. Then hapa. A simple thing. Yeah. Yeah, just like that.
Really beautiful.
Beautiful.
Then nikikuja hapa hii ni choo.
Beautiful.
This is choo. Yeah. So ni hivyo tu guys. Yeah.
Lovely.
It's a good for a start.
Safi hata kuliko kwa yule shetani anatapika anaweka viatu
Nice, very nice for a start.
Yeah, for a start it's really nice.
mpaka juu ya jiko.
Pole pole tu, pole pole tu.
Yeah, most
Mimi nakwambia hapo ni pasafi hata kuliko kwa yule shetani anaweka viatu mpaka juu ya jiko.
Sawa, King Master, wacha niende nichape kama masaa 3, then I'll come back, okay? Wewe endelea na endelea kuona uchape chape nitakam.
Mimi niko njiani, mimi niko njiani, nitapanda nikifika home, niko njiani.
Okay, sawa. Okay, sawa, no problem guys. So hiyo ndio tour tuko nayo as per now. So at least naweza lala, hii bed na hii bed sheet by the way iko sawa sana. Ona.
Lovely.
Unaona venye nakaa? Good. Neat. Guys, thank you so much. Watu wamefanya hii maneno. So mlikuwa mnasema I was having another issue agenda, no. Me, I'm good and I move on. Sawa. Watu wenye wanasema ni pin number.
Amekwambia kuhusu kitanda. Mwenye amekwambia kuhusu kitanda.
Kuna mtu ameniambia kuhusu kitanda.
Yes, alikwambia ati hajatumia.
Mimi niende nichukue kitanda yenye mtu ashatumia. Si nimepita huko. Yeah. Nimepita huko nikapata kama ni ile kitanda, unaonaga ile kitanda yenye mtu ashatumia then nani, siwezi chukua kunguni nilete kwa nyumba. Siko ubaya, wacha tu nilale chini. Siku moja nitapata kitanda. Unaelewa?
Yeah, better.
Siku moja nimepita hapo nikapata kama ni hey.
Was kunguni necessary?
No, we kunguni. Mimi najua hiyo kitu bwana, usija hey. Hapana.
So guys, wacha nianze tu na chini hapa. Siku moja Mungu atainua mkono then nitapata hii kitanda. No problem with that. Kwani Betty ameenda? Betty ameshuka? Oh. So jana usiku mlikuwa mnasema aje? Ati King ako mboka. Mboka ya nini? Mimi nilikuwa nimelala. I was asleep yesterday. Niliingia live 30 minutes then nikalala.
King, congratulations.
Thank you, Wendy.
Yeah, itimo maber kabisa.
Yeah, awayo jonyere la imagine.
Yeah, haiye go nyathiwa koro, wacha tutakuchangia ya kitanda. We panga panga tu polepole, then mimi nitakuchangia kidogo ya kitanda. At least uko kwako.
Yeah, sasa niko kwangu.
Good job.
Toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu.
Ah, congratulations. This is big. Hata unaweza ona you are smiling. Congrats.
Hey, wifi nitaangalia watu wa kuweka wifi. Awe, nitaangalia kwa watu wa kuweka wifi. I think so wako hapa around.
Wifi ni pesa ngapi? Ndio usikose watu wakikusupport. Sisi tunakusupport kama mtoto yetu.
Ile wifi.
Mi nakusupport kama mtoto yetu kutoka Siaya. Wifi ni pesa ngapi guys? Ni msupport.
Yeah, router inakuwa 1200 alafu then kulipa per month tu ni 1000. 1000? Ni 1000 peke yake. Yeah.
Yo, usikose. We, wacha ni kusupport na hiyo nyathiwa.
Yeah, sawa,
Usikose, si ndio?
Na Betty ameenda Glow. Glow mambo. Yo, what's up?
Hongera sana kwa kweli, hongera, hongera sana, pambana, Mungu atakuinua, utakuwa juu zaidi ya hapo. Mungu ni mwema.
But King, kik kuod wiwa. Ero, wach namba aketni wifi na.
No, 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 no.
07
0701
1.
11 46 83.
Text.
Oh, yeah.
Wacho ni pesa adi?
Okay, enga 1000 plus 1000 plus 1200. Yeah.
Okay.
Yeah. Ati Jennifer anasema lazima fungulie nyumba.
Ero, King, King,
Yes.
confirm oro nimekutumia 3K. Weka wifi usikose, hatutaki ukose hii. But congratulations mtoto wetu. This is a big step.
Thank you so much.
Yeah.
Thank you so much, guys.
Step.
Thank you so much. Queen Glow, thank you so much. Nimepata, thank you so much. Thank you so much.
Okay, karibu.
Nolin, Nolin, one ni ioro nagi moya usiepa. Ioro nagi mo osiepa ya. Ni penya namba. Sawa sawa, no problem. Thank you so much.
Thank you so much guys. Wacha nifanye kazi, utarudi baadaye.
Okay.
Keep it up mtoto wetu, usitu disappoint.
Okay, sawa.
Kiki kuod wiwa.
Thank you so much.
Wendy,
Mimi siwezi.
Yeah?
Wendy, ing'e ni samoro an be aluor ni maybe wago debe to odhi kuodo wiwa mbele ka waluor.
Yeah. Think kik ikuod wiwa, daga daga e odi kanyo. To asayi kik ikuod wiwa.
Yeah.
Wiwa ncha kuot kaka nyi Siaya gima wadwa wacho otamowa. Asayi, asayi.
Guys, mimi siwezi wa disappoint.
Sawa.
Siwezi wa disappoint, I swear, I swear.
Usitu disappoint, sawa.
Kim, unaona hata kila mtu kwa comment section anasema venye it's just 24 hours na umechange, unakaa relax.
Kiswahili pole guys. Namwambia tu asitu disappoint.
Guys,
Yeah.
Asitu disappoint.
guys, unaona gas yenye mmenunua inafanya, umeona? Inafanya.
Wewe.
Yeah. Inafanya guys. Watu wenye hawakukuwa sijawaonyesha tour, wacha niwapatie tour ya nyumba. Sasa muone. Mimi I'm very very audible by the way.
Exactly.
Nikisema kitu nafanya nafanya.
This is my house now, and this is a loo.
Come.
Very, very beautiful. Then unaona washroom ni safi. Hii ndio nimenunua ya mop na nini yake. Yeah, so I say it and I do it. I don't say and I con people. I don't con people. If I say I want something, I want something. Yeah. And another thing, mwenye ako na advert anataka promotiwe kampuni yake, maybe vitu kama hizo, reach out of me, I will be there. I'll promote you guys. Yeah, nataka kuanza kuwa busy. I want to be busy. Yes. Yeah.
Tanzania ni kama shilingi 750. Kwa hiyo nitakupa tangazo, nitaingia hapa live, nitaonyesha bidhaa nilizonazo, nitakupa tangazo, tutaongea ni how much, ni follow hapa, tutaongea na Mr. ni how much, afu tutafanya kazi, tutakupa nani nzuri, hela nzuri.
Yeah, Jennifer, niliamua. Yeah, niliamuanga by the way. And meet the one, thank you so much. Odogu. So now I'm going to Mombasa. Oh. Nafunga tu nyumba yangu, so naenda tu Mombasa. Nikirudi, na fly tu narudi kwa nyumba yangu. Guys.
King, umesikia Shiglo kitu amesema?
Yes.
Umesikia?
Na nimemsikia amesema atakuja.
Yeah. Atataka kupartner na wewe at some point. Unasikia? Then you'll get something out of that.
Yeah. Okay. Guys, I'm ready and nitatengeneza kadi yangu ya business so that nitafanya hizo vitu, hiyo protocol. Then kama kuna kitu contract tunaelewana, tunaandikana chini, then tunaendelea mbele. Yani job tu ni job tu. Kuhustle. Sasa nataka by the way.
Ona King, ndio usisahau, I don't know whether you'll follow Shiglo, alafu sasa utam DM, sawa?
Nimemfollow, nishamfollow.
Sawa. Perfect.
Na mimi nitakuwa mteja wako wa kwanza, so make sure utanifanyia discount nzuri kwa sababu biashara yenyewe ndio inaanza. Na rafiki yako anaitwa Ima Mr.
Sawa.
anaitwa Ima plus 254 nafikiri, nani plus 254 nafikiri nani atakuwa amekufollow hapo. Kwa hiyo utatufanyia discount, tutafanya kazi vizuri na tutakulipa vizuri kabisa. Uwe tu mwaminifu na Mungu atakufungulia milango zaidi.
Thank you so much. Thank you so much, guys. I appreciate. Cheers. Watu wa TikTok. Hivi. Yeah.
King, we ni wetu.
Na mimi other people hivi. Yeah. Si mlisema hakuna. Sasa hivi mmeona ama? Si jana mlikuwa mnadiscuss. No, ni gas ishazima.
Alikuwa amewasha kutuonyesha inafanya.
Okay.
Yeah. Haya, Betty, hebu soma namba yangu, watu wajue namba yangu.
Ah, bro, how are you?
I'm good.
Me, for the first time leo naona unatoa genuine smile. That is the only thing that is making me happy.
Yeah.
Guys, wenye wanauliza namba, it's 070 111 4683. Sawa. 070 111 4683 to support King.
Ila kijana yetu ana glow. Hey! Peace of mind is a very important organ.
You know?
Oh. Now the smile na real, real well, well. King Masebu.
Now the boy relax, so no be small thing, eh?
No be small thing, no be small matter. Na face go blow.
No be small matter, my sister.
Ah! When Jesus brings original torch, no any other fake encounter torch go.
Uh-huh.
Ah.
My sister, I'm telling you, what God cannot do does not exist, oh.
Wadalego. Ay! Yaani leo hata macho ni white.
Yasema.
Hey! Ewe.
Ati?
Jesus. Lips ikakuwa smooth.
Ati hebu sema kwa sauti. Eh. Ati uko Nairobi unakuja unataka kunitembelea. Wewe koma bana. Mimi sidombi mambo za watu. Mwanaume ananipigia anataka kuja kunitembelea. Kwani mnataka kuniua?
For now I can tell you something. Usiruhusu watu hapo kwa nyumba kwa hujui nani anatumwa. Hey. Haki Mungu wewe.
Anakuja kunitembelea sasa hii guys. Kila mtu akae kwake.
Usiruhusu mtu kukutembelea saa hii.
Ati niko hapa Nairobi nataka nikuje kunitembelea.
Relax.
No.
Hata kama unakula biscuit ya 5 bob na maji.
For now, no visitors.
No visitors in your house. Oh. Ah. Which kind of wahala be this?
Juu kuna wakutumwa.
Now house you go open this morning. At this time visitors go come. For what now? Now which coffee they go come out for? Ah. Hey.
Betty, unmute useme namba yangu ya Betty ama uko job?
Hii namba itabidi hata mimi sasa nianze kukora.
Ngoja kwanza. Sema. Poa. Ati Amboseli Drive TV iko eh?
Unaweza tuma rider leo ama kesho.
Na si unaweza tuma tu rider sahihi kama rider aniletea anaweza niletea.
Itume wapi?
Hapa police station hapa ya nini? Kwa ndege police station.
Niseme kwa ndege police station.
Yeah, ukifika hapo unipigie.
Ah, nitatuma tu mtu.
Haya sawa, tuma mtu wa pikipiki akifika anipigie. Yeah.
King Master.
Hmm?
Hii ukitaka kukutana na mtu it is either town kwako is a nini hotspot. Hapo ni roadblock. Sio Kimau, Salgaa, kila kitu hapo.
Guys, kwangu.
Hawezi sema asante na jeiona, maybe ilikuwa scam.
Is a no go zone.
Akiona hiyo kitu ndiye atasema asante. Sasa hii ukitaka kukutana na watu mkutane Salgaa, si kwa nyumba.
Yeah, mpendo unajua nini? Yeah.
Na contract zingine pia usome mpaka mwisho, usifurahi sana. Maybe contract imebeba mpaka signatories ni ginen. Mimi nikome wada. Yawa mtoto wetu, today you have teeth outside. Kweli Mungu alali Kawangware. Hey! Jesus! I go to Dubai.
Ewo.
I go to Dubai koro.
Ewo. In fact, I'm going to Mombasa, guys. I will go to Mombasa. Kesho ama kesho. I think so, kesho ama kesho kutwa. I'll be in Diani.
Oh really? Unaenda Diani?
Yeah, meet the one ananipeleka huko. I'll go there to relax my mind.
Hey.
I'm going to relax.
Nyathiwa dhi go abal, dhi go abal.
Dhi chwada ba lakini King Master nyathiwa Timberland to koro wilie nyathiwa chake rwako sport shoes. Kenya. Anyise Nyasaye menyo biro lunde gi toch mumenyo chu nyaka chogo. Ai! Mano ne wa somersault ya jadu. Mor lilo, ma mor lilo. Ai! Mire madaka paro kuma chwad somersault nyathiwa.
Okay. Okay, nisalimie.
Sani wuoth kata gi kori nono. Nya keto kata mbuta achiel iketo pi debe. Mudho
Guys, mnitumie roses. Kama mtu akona rose, unaweza nitumia rose. Rose, unaweza tuma rose moja tu.
Andes ni Rose ka Rosa kende midwaro. Rosa da tuni nang'o? Tuni ga Rosa.
Na kama pia unataka
Ero waoro ne maupe.
yeah,
Maupe ge ma mondo wamiye. Chwad somersault e maupe.
kama pia unataka kunisupport pia guys, namba yangu ni 0701 11 40.
King Master, you are starting a new journey.
Namba ndio hiyo.
Koro Timberland kana te. Sani chak rwako wuoch miluongo ni luong nang'o wuoche gi joka ba parna.
Orwake kata loafers.
Bas, rwako loafers, Crocs, sandals. Wuoche go oseneno sida ma kik iting' gi nyaka Mombasa, ichako new beginning. Start with the new shoes. Start with the new shoes. Timberland is not.
Majirani, majirani, ongeeni Kiswahili jamani, kuna Wakenya
Okay.
Hapo nilikuwa
tuko
Pole
na
tunawafuatilia.
Shiplo,
emphasize na
Please,
pole.
ninio pole Shiblo,
We.
Kiswahili, Kiswahili.
unajua pole.
Aya, Kiswahili.
Sasa nilikuwa namwambia hivi, hizo Timberland zishaona shida.
Kiswahili.
Sasa nikamwambia anunue samba, vitu kama loafers, masandal jamani. Sasa bebe tena Timberland side pocket is not. Change, change saizi vaa vitu vifua nje.
Mungu ni mkubwa.
Air Max vitu kama hizo. Alafu hiyo ndevu pia. Hizo sharp edges zimeona shida. Trim, trim kidogo paka glycerin.
A trim trim, eh?
Mombasa itakutambua. Atrim kidogo alafu atito. Atito alafu nywele pia pake ile mafuta ya Nigeria.
Eh.
Hey, Mombasa wewe, our brother is coming.
Ogao.
Our brother is on the way.
Matonga.
Yo. Hey, Jesus, you love King Master too much. Oh.
Too much, too much.
Too much.
Miel baba, tingisa. Too much, oh, excess love. Oh. I believe in the blood of Jesus. I believe in the blood of Jesus.
Ah, Mpenda, Mpenda, mbona umesahau the Lord has done it?
Naam. The Lord has done it. Sasa ndo kumaliza sasa, wajua ndo nakuja
Okay.
Kuna comment hapo chini ati wa mama, it's your time to shine.
hapo sasa. Wa mama sasa tena tumetoka wapi jamani ndugu yetu? Kumbe uko na robot. Uko na robot weka. I believe in the blood of Jesus. I believe in the blood of Jesus. The Lord has done final. The Lord has done it all.
Finally, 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 finally.
Hey! Hey! Leo kula sewewe. Kula sewewe na nini? Comment section ni nini mnanitafuta madhara? King Master.
Hivi Lawi kauone, hivi Lawi.
Boxer badilisha. Saa hii unavaa boxer iko na blada double. Double double. Mombasa usiende na t-shirt. Ndugu yangu tembea na kifua umepaka rimis ina meta meta. Mombasa itakutambua. Ne, tumesikizana Timberland ikanyagi ndege. Najua nani meet the nini si mtu hivi hivi. Usipande Jambo Jet na nini na Timberland.
No, siendi na jambo alisema ngoja.
Bro, unanisikia? Alafu tangu utoke Qatar siku hizi sioni ukivaa ile bling bling, uko na bling bling. Ng'ara bling bling na kifua bure, kwani ni kesho?
Ya, ndio hiyo. Ndio hiyo.
Sio hiyo, hiyo ni ya sida ya watoa hiyo. Vaa ingine.
Ngoja.
Alafu gym pia uanze kubeba kidogo, alafu kifua inakuja. Hu, hu.
Nitaanza kuenda gym hapo basi.
Hey! Kabisa. Kore tiwinja karigeta. Alafu njugu nunua yako sasa. Unakaranga gorogoro. Kazi ni kujuko tu kwa kipole na urudi. Kwani ni kesho? Comment section mimi ndo nafanya money stops nonsense.
Eh?
Koro basi.
King, dance kwa nyumba yako.
Sasa umemaliza kudance hiyo wimbo. Wacha sasa nikuambie vitu nye nataka, top 5 things yenye you have to drop while going to Mombasa. Sasa najua saa hii utakuwa unapata tenda kubwa kubwa hapo kwa mdomo. Sugua nyathiwa na Sensodyne ya charcoal. Ukifanya tu, hey, they will money go locate you by fire by force. Na you are chance to shine, na you are there yo.
Thank you so much.
Mzungu akikusalimia Mombasa, wacha kufikiria the past. Say hi. Kwani what is? You have your mouth, my brother. I'm here to say, eh?
Mpenda, Mpenda, I love you.
You must be the Samuel Orono. You will be the Samuel Orono of tomorrow. You are the Samuel Orono. And anybody who finds you finds a good thing. You are the Samuel Orono.
You know.
Nyakwar Odinga. Ng'ama nong'eyo odhianyore lela. Muonore lela. Huyu ni mpenda vibe. Mimi nimefanya nini?
Umesikia hiyo maneno?
Ne. Alafu wacha nikuambie mafuta ni uanze kupaka. Nisikupate unapaka hizi vitu sijui nafanya nini. Enda tafuta Vaseline Coco Radiant Body Oil.
Gani?
Inanyorosa shida yote. Inatoa past tense kwa maisha yako. Inakufanya una glow, una focus. Inaleta nyota ya vitu vizuri, vitu mbaya mbaya stagnant. Bro, am I speaking something that you need to hear?
Yeah, of course, why not? I'm hearing you.
Kabisa, saa hii ni ndege itakutambua. Mambo ya kutembea na fududut. Imeisha.
Mambo ya kutembea na
Fududut. Hakuna.
Omera,
fududut ndio gani?
Omera,
Fududut ni ginene owada
Yeah, what's up?
I cover you with the blood of Jesus Christ.
anaonge lawyer manyaka sani.
May you never turn back.
Nisijaribu kusoka. Ne, bro keta moderator se wachne kik lor lor adhi ka. Bro, sasa kutoka sahi nunua Rexona.
Haki ya Waomera.
Rexona ni hiyo kitu ya kupaka kwa yuothi. Yaani hata ukifanya sina tabu hivi unanuka tamu. Wewe good things. Good things will just find you.
Mpenda ujajibu tududut ni gani?
Lakini bro, Dipsy, naona unanitafutia polisi wanishike. Ni nini unataka kujua kwa fududut?
Tududut ni gani?
Ni nini unataka kwa fududut?
We,
Ni nini dibs?
We, munaona King Master ako na peace of mind, ako na smile. King Master, I cover you blood of Jesus.
Ismail, hey, Takok, afadhali umeongelelea Ismail. Ismail niliona asubuhi walipomaliza kulipa rent, ikakonfirmiwa pesa imeingia, kijana wetu akasema
Hebu sikiza, sikiza, sikiza ja Omera. Huyu mwanaume, may God protect you.
sema nisikie.
Toka kwangu, uko wapi sahi? Uko kwako bro.
Mhm.
Fanya kenye unataka.
Amen.
Na venye umeambiwa nunua njugu gorogoro.
Nilikuwa yeah.
Nikikosa njugu gorogoro,
Anunue jugu gorogoro atakuwa kijuko.
Ngoja ngoja. Ngoja.
nikikosa njugu gorogoro.
Ngoja ngoja kwanza, ngoja niwaambie venye nilikuwa nakaka. Toka kwangu alafu nafanya.
Nani amesema ati Mpenda afanye nini? Mpenda chukua mic. Nyinyi naye naona mnanitumia vibaya. Mimi yake kweli.
Hebu sikiza, sikiza mpendwa, mpendwa sikia.
Eh? Eh? Eh?
Huyu ndugu yetu tumweke mikono ya Mungu.
Hebu tuombe tu saa hii venye umesema tuanze maombi.
Shetani yoyote, shetani yoyote atae, kwa sababu jana alisema ataenda mahali na huyu mwanaume atarudi mahali alitoka.
Kanyaga katika jina la Yesu. Kanyaga katika jina la Yesu.
Tunakemea hiyo spirit katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu tumeleta hii kijana mikononi mwako Mwenyezi Mungu.
Tunakemea hiyo spirit mwanaume
Ile mikono Jehova, tumeegelea mikono.
surely we need to pray for this. We need to pray.
Mikono mbaya mbaya, macho mbaya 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 ilinena vitu miovu katika maisha yake Jehova. Tuna reverse back to whoever brought them, Jehovah Lord. Napoanza maisha katika nyumba yake ya 3 by 3, Mungu Mwenyezi Mungu, baraka.
Amen.
Tunamwaga baraka kwa hii nyumba Jehova.
Amen.
Anapotoka Mungu wa Israeli, chochote atakachonena wacha ikuwe maneno matamu kwa wanaosikia maneno yake.
Katika jina la Yesu Kristo.
Popote atakapoitwa aende andike kitu, Yesu Kristo atakapoandika wacha ikuwe ni kitu ya kukubalika machoni pa binadamu. Jehova, kama alivyokutumikia wakati alikuwa na Yesu Kristo, it is a time for people to pay back.
Amen.
May they pay back in a hundred folds, Yesu Kristo.
Oh yes.
Usiku wa leo anapolala kwa hii nyumba ndoto chafu, tuna send back to senders katika njia saba.
Oh yes.
Yesu Kristo ulisema walipotuma watu, walipokuja njia moja na uliwasambaratisha njia saba.
Oh yes.
Anapoanza maisha yake leo, ikuwe maisha mazuri, maisha yenye upendo, maisha yenye baraka na maisha iliyonenewa na watu yako. Mimi nimeomba kama binadamu Yesu Kristo, lakini utende kama Mwenyezi Mungu. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amina. Na tuamini na tuombe.
My brother, my brother. Ha! Now you are life, I go celebrate.
Tuamini na tuombe.
Oh.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ndugu yetu tunaleta mikononi mwako jioni ya leo, Jehova Jire. Uganga yote aliyoendewa tunakataa katika jina la Yesu. Kuku enye aliyochinjiwa Mungu tunakataa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Kutumika kama chombo cha hii dunia tunaikataa katika jina la Yesu. Mwanaume anastahili kurespektiwa, Mungu wetu aishaye, Mungu wetu aishaye milele. Akiwa broke man, akiwa rich man, anafaa kuwa protected in the name of Jesus Christ. Tunajua sisi ni mbavu ya hawa wanaume, wako na mbavu less, na sisi ndio tunaenda kujaza hiyo pengo. Baba, tunasema King Master, you are free and open your eyes our brother. Na usingizi wacha, amuka utafute kazi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuweka mikononi mwako Mungu wetu aishaye milele. Roho ya kudanganywa na wanawake tunaikataa. Rudisha spirit ya mwanaume, tafuta kazi, acha kulala.
Amen.
Na kuanzia leo King Master, tunaomba baraka juu ya maisha yako.
Kabisa.
Mungu afungue macho yako King Master. King Master, uache kukaa ndee.
Yes.
Mtu tu anasema kuja kula chakula yangu, hata watu wakuja kule yako. Sasa umekula ya wenyewe ya kutosha, sasa tunataka kukula yako ndugu yetu.
Yes. Yes.
Na ndugu yetu usimama kidete kama mwanaume na kudharauliwa, hiyo spirit ya chuki tunaikataa katika jina la Yesu, na tunaamini tumeomba. Amina.
Sasa wacha nimuombe na Kijaluo.
Free King Master.
Wacha nimuombe na Kijaluo ndio itaingia vizuri. Nyasachwa kendo wuonwa en otieno manyien ma wabiro e nyim Nyasaye nikech in e Nyasach nyiseche.
Odiochieng' ma kawuono wakelo jatichni e nyimi Jehova nikech in ema inyalo gik moko duto. Iwacho ni joma noduong' dhodi to in iyawnigi Nyasach nyiseche. Osiepwa, jatichni osebiro e nyimi kendo kwayo. Ineno ka nyocha odwaro noyudie kare mojote Jehova tero koro isemiye Nyasachwa. Kochako dak e dalane ma koro oloso moluongo nyinge ni Nyasaye madiketie rembi maluoro dalano. Masiche duto maditem ni dwaro yude Nyasaye wachiko gi e nying Yesu. In ema inyalo gik moko duto Nyasach Abraham. Iwacho ni in e Nyasach mond kiye kendo in Nyasach nyithi liete. Jehova ineno kama nyathi kich obiro e nyimi Jehova. Chung' kode, tel kode, wuoth kode, ajabu misinga. In ema inyalo gik moko duto maonge machalo kodi wuon nyalo. Tel ne wuodi kochako wuoth mochako kawuono ni Jehova. Duto madibed nosetimo mok beyo Nyasachwa mondo ing'won-ne. Gimoro amora madobed nosetimo mok odhi kare Jehova rie badi mar loch mondo itelne yorene duto Jehova. Odiochieng' ma kawuono wakelo jatichni e nyimi mondo iwuoth kode e nying Yesu Kristo. Alamo ka dhano Jehova to tim kaka Nyasaye nikech in ema inyalo duto wuon loch. Telo duto ni e lweti ajabu misinga. Alami Jehova nikech in e nyalo. Alami Jehova nikech in ema itelo. Telne kochako kendo iwuoth kode kotieko e nying Yesu Kristo ma jawar. Amen.
Amen.
Hey, bro bro.
Yeah.
From broki broki to richi richi. Koro wacha.
Amen.
Kabisa.
Guys, so nilikuwa nawaambia anybody yako na maybe ataka nimfanyie advert ama nikue advert yake nimfanyie advert, tutakuwa unakuja inbox then tunaelewana, then I do for you hiyo biashara, then tunalipana tu guys. So hata nipate ile chochote kidogo kidogo ndio tuendelee mbele. Yeah guys. Yeah. Yeah, any guys. Yeah. Chicha, kuja baba. Chicha was the one tuliangalia nayo nyumba takuwa tuko sana. Umemleta? Chicha, leta Chicha. Chicha,
Ni aje?
nimepata baba leo.
Oh, ah, nice.
Yeah.
Sasa ni
King. Oh, sorry. Chicha ongea.
kung'ang'ana.
Yeah, ni kung'ang'ana.
Oh, sawa. Ah, congratulations. Sasa ng'ang'ana ng'ang'ana hapo kidogo.
Yeah.
Mungu mbele.
Yeah. Mungu mbele, bahati inakuja ya.
Ushaweka kitanda?
No, sijanunua kitanda, wacha nikuonyeshe venye iko.
Lakini ana mahali pa kulala.
Yeah.
Carpet.
Ni bedsitter.
Yeah, na kama mattress hapo hapo iko sawa.
Yeah.
Alafu hii ni choo.
Hii ni toilet.
Yeah.
Iko sawa. Hiyo nalipa ngapi?
Hii ni 95.
95.
95.
Ah, si mbaya.
Alafu hapa nionyeshe. Hapa ni hii unaona?
Jikoni.
Oh, nice.
Yeah.
King, watu wengi comment section wanasema wanataka ucelebrate uweke wimbo udance. Most people on the comment section are saying that.
Alafu leo inafaa kule mapema, aoge alale. Today you need to rest.
Okay. Ile Yes, Becky.
Sasa wapi uko na kiti?
Hana kiti, maana ile alikuwa naye kidogo ndiye alinunua nazo hizo vitu nyamama.
Ah, bado sijabai kiti na kitanda sina.
Kiti bado.
Tulifika wapi?
Tuli nini? Hebu tupatie breakdown tuone tuko wapi tunaenda wapi.
Si kama unataka kunisupport kwa kiti ama kitanda ni sawa.
Nyumba ulipata
Una appreciate.
eh?
Yeah. Kama unataka kunisupport kwa kiti ama kitanda nita appreciate anything you have.
Kiti gani?
Si penye ya sasa mimi nitasema nani mpendwa raha.
Umeulizwa kiti gani? This is an interview. Say the kind of chair you want.
Fikia. Mahali mfuko ya Beki itafikia.
Yes.
Yes, you say.
Yeah.
Yeah. Hata kama ni sofa moja, hata kama ni sofa yote, penye mfuko yako itafika Beki. I'll appreciate.
Sahii unataka table na kiti ya kukalia ukifanya live peke yake. Hiyo ingine inakuja.
Thank you. Yeah, thank you so much. Yeah. Yeah.
Ulinunua ring light.
Ah, bado sijanunua ring light bado.
Comment section tuanzie wapi?
Comment section wengi wanasema bed.
Mi nilikuwa naona tuanzie bed.
Comment section
Mi naona bed.
Mnunulie kitanda Beki.
wanasema bed.
Beki, unaona akiwa na kitanda, anaweza keti kwa hiyo kitanda na weke ring light hapo mbele na
Mnunulie kitanda. Yeah.
Ehe.
apate roses kwa kipole.
Aende tu saa hii, kwa hiyo mtu amenunua hizo vitu achukue kitanda.
Unataka niende kitanda sahi?
Bed ndio sawa pare baba.
Yeah.
Yaani uchukue bed, kiti can wait cause kwa kiti kwa kitanda hapo you will sit and tap tap.
Yeah.
Let me wacha niweke hii simu chat.
Sahi kwanza hata kuna wenye wanakuja kwako, wenye wanataka kukutana na wewe mkutane Naivas, waongee huko kwa viti huko. Msinikimbishe yawa pole.
Yeah, exactly. Namba yangu ni 0701114683. Ndio wacha ni boost simu ndio sasa niende na nyinyi kwa hiyo kitanda. At least mnibuy hiyo kitanda basi. Niko nimekaa chini hapa kwa bed sasa hii.
Majority watu wanasema kitanda, a bed and a ring light.
Yes, kitanda.
Yeah, a bed and a ring light.
Kitanda and the ring light will do. Yes, mama.
Yeah.
Aya, tuende kazi comment section basi.
Comment section.
Atiambia Rachel akuletee kitanda. Hey, comment section. 5 by 6 mnataka kumaliza hii nyumba ya Master.
Kuliwa leo.
Kitanda zinatoshana na mattress. Mattress yako ni size gani?
Hii mattress ni 4 by 6.
Hiyo ni inasemwa nini? Inaitwa hii bed inaitwa
Ni 4 by 6 ndio?
4 by
Chester bed ama?
4 by 6, yeah. Haya. Guys, namba yangu ni 0701114683.
4 by
That's my number. Watu wenye wanasema ni pin number. Hii account nilifunga juzi, iwezi pin number. Namba haiwezi pin number. Yeah.
King, you can't pin my comment.
What's your comment?
There, this one. This is my comment.
Comment yako haijakuja.
There. Ndio hiyo, Dipse.
No, me I can't see your comment.
Enda down sana.
Toka kwa nyumba yangu Queen, toka, unakwamilia nyumba yangu. Eh? Hey.
Umeona?
God.
Umeona comment yangu?
Guys, follow my guest.
Eh?
Ah, comment yako imekuwa filtered. Yako imekuwa filtered.
King, toka kwa nyumba yangu.
Oh, okay.
Unakwamilia nyumba yangu.
Hapana, tusifanye uchokozi hapa.
Yeah, hi guys.
Usifanye watu wakujie King. King ako peaceful.
Ako peace. Ai.
King is focusing on himself right now.
Nilikuwa nasikia hiyo sauti napita tu, napita tu, napita tu.
Mambo mengi hatutaki.
Hey.
Meet the one panda, meet the one kama uko hapa, you can come up. Meet the one. Yeah, unaweza tuma request upande. Meet the one alipushi kitu aka.
Nione kama bado niko na hii namba ya King.
Ah, okay, sawa.
Beki, umepata namba ama nikupe?
Guys, sufuria nitaenda kununua. Mtu alisema atanisupport kwa sufuria, nitaenda kununua sufuria mbili. Tena sufuria mbili tu peke yake. Tu. Mbili tu peke yake.
Guys, kuna watu wana post a wrong number. The number doesn't end with 86. It ends with 83. Number is 07011114683.
Mwache kupost that wrong number. Oh, mtu anasema rudia namba.
Namba yangu ni 07, namba yangu ni 0701 11 46 83. Yeah, that's my number.
King, huwezi weka ka sticker hapo juu.
No, inakataa. Hii account nimefungua mpya, so bado inakataa.
Oh.
Yeah. Ah, oh, leo imekubali. Imekubali guys. Let me put.
Ja,
Yeah, guys, that's my number. Umeona? Mnaiona sasa? Haya, sawa. Ndio hiyo. Leo imekuwa pain. Unajua hii account kama unafungua mpya inakupatia hard time, lazima ikuwe 3 days ama 4 days. Yeah.
Yeah. Na King, ile namba ingine umeappeal? Did you appeal?
Ile account ingine
Ile account ingine? Yeah.
itarudi. Yeah, hii itarudi. Niliappeal itakama.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna mtu kwa comment section amesema kwani ushaanza kunona?
Yeah.
Ameshaanza kunona. Kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda, tunaenda Muratete, na siku utapaa juu. King Master. Wacha ni mute, furaha inanisumbua.
Kwani sinajaribu kupandisha mid the one. Mid the one.
Anje?
Ah, poa sana. Umeona tua?
Nimekuwa busy. Hebu.
Haya. Haya, sawa basi. Wacha nimpatie mid the one tour guys.
Hi Becky. Hi Mpentamani. Becky.
Hello, Rich the One.
Hey. Hi guys.
Karibu.
Asante.
We want to say thank you. King ametuambia that he's going to Diani, I think tomorrow, the day after, courtesy of you. Thank you so much for the support.
You're welcome.
Asante. Ubarikiwe.
Karibu. Amina. Wow. Hivi ndivyo watu anza maisha King. Tuanza maisha polepole akipanda.
Nani?
Wow, nakaa poa.
Yeah, wacha nitengeneze hii nini nini kwanza.
Afadhali ulale chini lakini uko na amani.
Yeah.
Na kama kuna wale wana kazi Nairobi pia tafadhali tafuteni.
No. Yeah, so ni hivyo tu. Meet the one. That is it. Yeah. Yeah, so kina Beki walikuwa wanasema ati wanataka kunibaia bed, niende kwa duka wanibaie bed. So na charge simu kidogo ndio. Sasa tu tuende.
Jamani, Mungu akubariki Beki. Ya afadhali. Alafu nunue na ring light, keti pale, piga mboka.
Yeah. Yeah, si kesho naenda Mombasa, kesho nitakupigia.
Ah, nilikwambia tutaongea nyuma ya tent. Jipange kwanza, unajua si nikwambia venye nilikwambia. Nini kwanza alafu tuongee nyuma ya nini.
Haya, sawa. Okay, sawa.
Hivyo ndio maisha inaendaga polepole polepole.
Yeah.
Yeah, mos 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 tu. So waliosema jana tuko Mboka, kuna Mboka tuko guys. Mimi nikisema kitu nime move on na nime move on hivyo tu. Yeah. Ati Mwiti umeanza? Mwiti umenianza? Mwiti umenianza? Uzojua?
Mwiti amesema nini?
Huh?
King, I think Mwiti and Mwiti, Kioi, I think yuko hapa. In case wanataka kupanda, mi unaweza kunishukisha.
No, anaweza tengeza box, tengeza box.
Oh, okay.
Wacha nitengeneze hapo.
Mwiti panda, panda utuchambe si wanawake.
Mwiti, Kioi na Chicha wamekuwa very supportive.
Very. Kwanza nani? Kwanza
Chicha.
Chicha na nini Peter K pia amejitolea sana.
Yeah, Peter jana alikuwa amesema ukipata nyumba, like you show him, so we want him to see the house.
Sana. Sasa anasema
Hey, Peter alikuwa anakutetea, kuna pali amekutetea, Peter amekutetea.
Yeah.
Hata hataki kusikia mtu anasema nini.
Yeah, hata Mwiti.
Yeah, alikuwa hapa guys, alikuwa hapa, yeah, alikuwa hapa. Aka nini? Alikuwa hapa akakuja akaona ya.
Hata Chicha.
Hata Chicha pia amekuwa hapa.
Chicha Mwiti na
Chicha amekuwa hapa, Mwiti na Mwiti amekuwa hapa hivi. Yeah.
Yeah.
Chicha Mwiti walikuwa nakutetea. Onge wanakutetea au wanaume ni waheshimu sana.
Nosh. Thank you so much. Nosh. Acha ni
Nosha ametuma.
Nosh, asante.
Nosh, thank you so much. Nosh, thank you. Yeah. Mzee wangu, kuja. Mzee wangu, kuja unisalimie. Mzee wangu, hebu kuja, ama umeenda? Ashau. Wacha ni
Moderator apandishe Mwiti na Kioi.
Jipanue Kio yuko hapa.
Oh, hayuko hapa, nimeona mtu akisema MVP.
Kioya yuko hapa.
Oh, sorry.
Mwitindi
Amina.
hayuko hapa.
Basi jipanue.
Sawa.
Jipanue tuone ndevu kwa mama mkuu.
Yes, King. Dipsy, Becky, Lynette, Mpendwa, Meet the one.
Yo, what's up?
Hey guys, congratulations. At least sasa tumepata confidence. Ni vile nimekuwa busy the whole day. Mwenye jana tumeshinda tumekesha huku. Actually, you are doing well, you are moving well. Bado tuko na safari. With this guy.
Na ilikuwa kimbi kimbi.
At least mnaona confident huyu jamaa ameanza kurudi. Umefanya kitu poa sana. Man, njia yako imefunguka sasa from here. Usiku disappoint.
Ah, mimi nikiwaambia
Yeah, kabisa. Mpenda amerudia hii story sana.
kitu mimi nafanyaga venye nimesema. Rudingi nyuma.
Yeah, we believe you. Tumekuwa tukiongea mambo mengi na hope huta tu disappoint. Hata Chicha naona amekufurahia sana. Kioi amekuja huku leo?
Ah, Chicha ako happy.
Yeah.
Hata share life na Chicha.
Ashakuja eh?
Chicha amekuwa hapa ya. Chicha tumekuwa naye hapa.
Oh, that's good, that's good. Ni vile nilikuwa nimeshikana the whole day.
Tap the screen kama tunangoja.
Nasalamia mama account.
We, ati andiko X lit da. X. Lakini kwa mwenzake unakuwa na ujinga.
King, hiyo place ya kubuy mabed wanafunga saa ngapi?
Mama County mambo? Maybe unafungaga saa 3 ama saa ya. No, unafungaga saa
Nairobi si vitu zinaendanga 24 hours.
No, it's not 24 hours.
Yeah, vitu zinaendaga 24.
24 hours mavitanda.
Sio zote but
Kuna wengine si unajua watu wao wanalala hapo.
nenda
Sasa maybe kama ni huko machuo mchuo, but hizi za tao huku.
Okay.
Mimi huona saa zingine Rachel ako live huko kwa ile yao mpaka very late.
Mi nilikuwa naona ni kama watafunga around 9, so I don't know.
The better akienda mapema pia ni the better cause unajua bado ni mgeni huku, masafara za usiku usiku pia si nzuri.
Yeah, King, naona ujipange uende kwa place ya bed.
Kitu Rocha alituahidi jana.
Guys, mshare na Roach. Roach alinipromisingi jana.
Mwenyewe alikuwa kitaka ushaongea naye?
Yeah. Ah, hapana.
Yeah, hope sawa, hope atakuja later.
Sijaongea naye.
Maybe after tushatoka kwa story ya kitanda.
King, uko na idea kitanda unataka ni ya pesa ngapi?
Sina mimi nataka kitanda, nataka hata kitanda kingine mzuri kama hii ya 5 by nini? 4 by 6. Inaweza kuwa pesa ngapi ile? Naniuliza.
Nunua kitu tuchange, anunue kitu mzuri mara once, ah?
Yeah. Kuliko sijui ya kuanza life alafu tena baadaye yeah.
Yeah.
Tena alafu unasikia kututupa kitanda ununue mzuri.
Ama kiti moja ya kochi ya
Yeah.
Yeah, exactly.
Tung'ang'ane tununue one good things at a time.
Yeah.
Yeah.
Kama tumetoka kwa kitanda
25 to 30,000 utapata L shape ingine poa sana.
4 by 6, 4 by 6 ina range hapo 25 to 30K ya kitanda nzuri, Chester bed.
Comment section watu, yeah, comment section people are talking of 20 to 30K.
Yeah, exactly.
Around that range, yeah. Alafu comment section pia watu wanasema King utoke sahi, like because there's a possibility watafunga.
Hata coach ya 15 bado hiki inakuaga bado still. L shape ziko.
Na boost hii simu ikifika 15 then naenda. Ni dakika 2 tu imefika 15 naenda na nyinyi.
Sawa.
Lakini si ni late, ni saa ngapi hapo nani? Nani?
Ni saa 1:20.
Hapana. Kesho, hapana. Kesho, tomorrow.
Ona King, enda kesho mchana.
Yeah.
Saa it is late with money and mambo na pesa inaongelelewa hapa, enda kesho.
Na sasa hiyo si mnaweza changamka tu alafu then nikiamke kesho, niamke nayo kesho guys.
Enda kesho.
Yeah.
It will be done.
Tutachangamka saa hii.
For now just relax, unda kitu ukule, freshen up, have a deep rest.
Tukipiga story tukituma matongolo tongolo hapo.
Okay, comment section naona wanasema buy 5 by 6, but I just want to tell them that mattress already ishanunuliwa na ni 4 by 6.
Yeah, ni 4 by 6 guys, mattress.
Yeah, that's why we are going for the 4 by 6 bed.
Yeah.
Ingekuwa 5 by 6 ingekuwa poa.
But sasa shida ni space ya hao. Hiyo hao yake 5 by 6 itamaliza space.
Okay, sawa.
Yeah, itamaliza space, hiyo itamaliza space. Ah, heri ni buy tu hiyo.
Itakuwa ni wastage of money cause ashanunua mattress kitambo. Sasa hiyo ingine atapeleka wapi?
Ashanunua mattress. So
Hiyo ni sawa.
Yeah.
aende tu na hiyo yenye ako nayo 4 by 6 is okay.
Atumie tu hiyo for now. Ile siku ata advance akienda kwa nyumba nyingine, hiyo hiyo ndogo ataweka kwa room fulani alafu anunue kubwa.
Good.
Perfect.
Yeah.
Yeah.
Guys, mchangamke, mchangamke guys. Hey guys, thank you so much guys. At least sasa naweza lala niamke.
Dada alituma nini?
Recho ako kwingine saa hii.
Will confirm. Ule
Recho ako kwa manguo huko, hayuko kwa vitanda.
King will confirm na ule dada alikuwa analipa rent.
Ule hajalipa rent, hata hajanitumia hata
Juu alisema, aliniandikia akasema alilipa.
na hajanitumia hiyo receipt. So ukilipa unanitumia hiyo receipt, unani screenshot alafu unatuma.
Alisema nini huyo nini huko kwenye mnalipa rent ameshalipa. Aliniambia hivyo, ananiambia ameshalipa.
Tunaweza ita Rachel huko.
Mwambie no king of nani, king of kiongozi.
Tunaweza invite Rachel.
Kiongozi. Ndachukua tu kitanda place ingine. Muache hao watu wenye wako hapo, waache kuiteni majina za watu tafadhali.
Sawa. Alright. Ni opinion tu sawa.
Yeah. Na respect people. Mtu ataanza kusema, unajua hao comment section wataanza kusema vitu zingine kwa ile comment section nyingine different thing.
Kweli. It's okay, I understand.
Yeah.
Saa hii. Twende saa hii mumempea hiyo yenye mnaenda naye saa hii.
Saa hii usiku na unajua social media jui nani yako hapa na nini na kila mtu anajua na tafuta pesa. Kesho ni lala hapo chini today, tomorrow enda uenda nini.
Yeah. Yeah. Guys, tap the screen, follow my guest guys.
Tunafanya mchango ya kitanda. Hii nakutumia 5K.
Okay, thank you so much. Huyo mwenye alisema ati alilipa rent, a screenshot tu na hiyo ndio namba yangu ya WhatsApp. Anitumie hiyo nini ya nini, anitumie hiyo mwenye alilipa then nitawashow. Yeah. Because huwezi enda tu kuuliza mtu without evidence. Ama ni aje guys?
True.
Yeah. Yeah, 954.
Guys, mimi kupika ni siku nunua chakula by the way guys. Sikununua chakula.
Hiyo syllabus inaenda haraka sana.
Ati King uko na nyota ya wamama.
Hata umeisoma.
Nimeona hii message ya huyu dada sitamtaja. Ila kwa sijui nimeambia nikwambie hivyo. Na watu kama 10. Nimeona hiyo comment hapo chini ya mamake pia.
Guys, manguo zangu
Kwanza kesho Kenya afanye meet the one, hizo nguo atandaze nje zote kama kuna jua kabisa.
Yeah. But guys, mimi manguo zangu zilikuwa zinakaa kwa nini?
Kidola.
Hazikuwa zinakaa penye kunguni ziko guys. Manguo zangu zilikuwa zinakaa penye kunguni haziko. So right now I'm good. Yeah.
Nishafikisha ujumbe wenu guys. Ndio maana inbox yangu imejaa tu hivyo hizo message. Mwambie afanye hivi. Mwambie
Hai, comment section.
Bibie. Bibie guys. Meet the one. Haya.
Hey. Halo. Nafaa nimpigie pasta yangu simu maana mwaka huu ni wa kurogwa. Ah, waogopa kuchambwa.
Haki comment section mko na mambo.
Gigi.
Semeni ile siku nitaachwa ndo nitachambwa mie. Maana mtu akiachwa
Siwezi mwacha, namwacha. Namwachia nani? Guys, simwachi ng'o, simwachi ng'o.
Meet the world. Meet the world anapigana vita Vietnam peke yake. Hey. Why? Hapo hapo potelea mbali.
Hey, Mideon alitoa shoka. Jana ndio tulijua Mideon ni mkali. We
nifanya nini? Iva, dada yake King Master anitumia message huko inbox. Tuma tena wifi yangu.
Amesema nini?
Amesema asante.
Oh, okay. Sawa. Gigi, tulisharudi, niliwaangusha kama simu ilikuwa imeenda off.
Mpaka King Master ako na sauti leo inatoka unasikia.
Amepata original voice yake Beki. Mimi hata nimemuuliza mpaka sura imerudi fresh.
Wacha irudi guys, wacha irudi.
Siku hiyo tukichanga
Wacha sura, wacha.
nini King hata hakuwa na sauti akiwa Airbnb. Hata hakuwa na sauti, alikuwa anaangalia tu na macho.
Yeah, exactly. Pam, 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 pam. Guys, mnifollow, mfollow guest zangu by the way guys. Tuna tafuta ya bed. Kufika kesho tukipata hiyo 30K tutachukua ya bed, then tukae na bed hapa. So kama niko na ring light na bed, naweza kaa kwa bed, nichape mboka hapo kwa bed na tunaendelea mbele, tunaendelea mbele. Ya niliingia kwangu Roach, hebu kuja, ulini promise. Hebu mpandishe Roach.
King, wacha nishuke, si tutapatana baadaye.
Okay, unaenda job?
Eh, acha ninge job.
Okay, fiti, cheers. Nilipata kwangu Dodge Roach.
Na King usisahau venye watu walikwambia uchezage games.
Roach, hebu panda kama ni wewe. Ya nitaanza kucheza game guys. I will. I will. I will. Roach, hebu kuja kama ni wewe. Nilipata kwangu because ulisema huwezi ni support kama sijapata kwangu. Lazima uone. I'm here now. Yeah. Oh, ni Doro, ni Doro. Doro panda unisupport.
Yeah. Yeah, nilituma support kidogo but nitaongeza.
Already ako hapo juu.
I just wanted to know kama umepata kwako.
Yeah.
Alilililililili daro.
Yeah.
Sasa meet the one, sema.
Thank you so much. Nilipata.
Poa Doro, sasa.
Mzuri. Meet the one is my very good friend. So I saw her in support of this, nikasema wacha niingie. And
Thank
bro, boy child tu kwangu na and I'm a big supporter of boy child. Tafadhali, you have to have your own voice in whatever you do. Usiwache dema kukalia.
makofi.
So I will,
Na mimi hapa napenda kusupport maboy kila mahali, hata kukikuwa na unga nasema boy child pite please, msiwasahau maboy child, unga wapatie, maana
Thank you so much.
yeah.
wengine hawana sauti kama huyu hapa alikuwa ana sauti.
So sikuwa na enough M-Pesa, nilikutumia tu kidogo juzi, but I'm going to add some things now that you have your own place, and asante sana.
Amina.
Thank you so much.
Good luck and Mungu akubariki. Hatukwambia ati uache usiende kuchunga mtoto wako ama nini, tunakwambia tujipange, kuwa na voice yako, have your own stand.
Yeah.
Thank you so much.
Okay, thank you. You take care. Mr. Kasa na Meet the One tutaongea kando.
Tutaongea. Uko namba yake? Si uko namba yake?
Niko na namba yake, nilituma juzi, nitatuma tena.
Okay, sawa. Asante.
Okay, asante. Bye.
Thank you.
Kuna mtu anasema natuma shopping. Panda juu tume.
Guys, mnitumie roses. Kama uko na rose ama uko na ile gift yenye utumii guys, mnitumie tu rose. Ama unaweza heart me. I'll appreciate. Sasa tunatafuta kitanda then tuone what next. Kesho tutachukua kitanda kesho asubuhi guys. Sasa ni late.
Imefika pesa ngapi ya kitanda?
Yeah, so.
Yes? Yes?
Beki ametuma 5K. Beki alituma 5K. Then no, Nosha akatuma 5K. So tuko 10.
10. So bado kama 10 ama 15.
Tuko 10. Yeah, bado 10, bado 15 ama 20. Guys, tuko 10 sasa hivi.
Wanasema King, naona watu wengi wanasema Rachel anakam. Naona watu wengi wanakuambia usitoke, apparently sijui Rachel anakuja.
Yeah, ni sawa. Kama na kama ni sawa.
Unaweza pata maybe hata na discount.
Usikatae mtu, let her come.
Yes, unajua Rachel anaweza maybe through Rachel unaweza pata na
Yeah, akikuja ni sawa.
Anaweza pata na bei nzuri huko.
nini? Na bei nzuri, discount sana nzuri, bei nzuri.
Ya cause yeye ni ambassador pale, si unajua nani? Yeye ni ambassador pale, so let her come. Kenya atakupea.
Sawa.
Unachukua tu na shukurani.
Yeah.
Okay, sawa.
Umesema uweke live goal.
King, Rachel apparently amesema na come in 2 minutes.
King Master.
Kama amefika you can drop me.
Hata mimi naweza shuka tu. Akija I'll drop.
Okay.
Guys, mcheze na live goal hapo, mcheze na live goal then tuendelee mbele guys. Kama uko na roses anything send.
Tuma heart me guys.
Sasa weke live goal na hata hizi roses yenye ameweka mjemaliza ya comment section. Hata vitu the one
Ona venye Dara
Ake,
nimechoka.
anakuambia.
Danko niache.
Meet. Ona venye Dara anakuambia.
Mimi nimechoka na comment section vitu the one.
Danko niache. Danko panda hapo usapoti bwanangu jamani.
Thank you so much guys. Thank you so much for roses.
Nani anaweza mshukia Danko mara moja msupport Danko panda msupport bwanangu.
Wewe utagongwa na
Thank you so much.
You welcome, sweetheart.
Thank you so much guys. Jifunze kuiba bana.
Kama hata wizi akipita. Akishikwa enda kuja hapo tena tumchangie. Akiwa.
Wewe choka kabisa. Choka. Guys, mimi tumemaliza kukula ugali, kisha nakunywa ile maziwa. Ni maziwa nini? Maziwa mala.
Ati? Come live.
Pacha yuko US.
Kwani wewe ndio uko kwa club peke yako? For real? Ah, guys yao. Sina mama.
Mera, I've told you nikifika I will call you. Hello. Nikifika nakupigia, nikifika nikupigia.
Ah.
Lynn, Lynn, Lynn. Lynn sasa.
MS.
Mm? Jamani ukipanda ongea tukiendanga.
Guys, mfollow nani meet the one Odogu. Follow my Odogu. My meet meet. My meet meet. Alafu follow kila mtu.
Saa hii sio umekula uende. Ukifika kwa nyumba, ingia mboga na Peter Kioi.
Unajua kufika kwa nyumba nitalala. Then nioge kwanza, niingie kwa bafu, nikishaoga vizuri then
Mboka, uchape mboka at least tupate pesa ya kitanda.
Linet, kesho anarauka.
We King,
Oh.
What's up?
King, wachana hiyo mambo ya kulala. Wewe ukifika kwa nyumba, we piga mboka, achana hiyo mambo ya kulala. Kulala wachia wale wanalala bro. Sawa. We ingia kwa nyumba uoge, uingie mboka mpaka kitu kama saa 7 ya usiku lala. Kwani kesho una mtoto mgani unamshughulikia? We chapa mboka. Mambo ya kulala, unasema kulala.
Sawa sawa. I will.
Wachana.
Nitacheza game by the way, guys.
Amira amesema anatuma kitu.
Eh, cheza, ingia kwa nyumba, cheza game.
Amira umetuma?
Thank you.
Amira.
Lakini si nimemaliza omena.
Yeah, 100. Thank you. Amesema dakika moja. Dakika moja. Nani?
Na ule mwenye ulikuwa naye mbona ukuenda naye kukula?
Emi, Emi, nani huyo?
Ule kijana mlikuwa naye.
Si tuko naye hapa.
Ah, okay.
Yeah. Bora nimwache. Here with me. Salimia watu bana. Hello guys. Tuko hapa.
Hello. Ye mwenyewe hajalala.
Yeah. Yeah, so siwezi enda kukula peke yangu. Mimi am not a greedy.
Hiyo ni poa. Main account yako inarudi lini?
Main account yangu.
Mm.
Wacha nitaangalia, sijui ilikuwa lini, but nitaangalia alafu nitakwambia.
Eti driver ako na mtu. Deno sasa. Deno. Deno. Dennis. Mi nitawacha hivi karibuni guys. Nafaa niingie shift.
Amy,
Eh, mimi nasikiliza.
yeah, watu wengine wanatafuta followers, but it's okay. It's okay, my follow.
Okay. Okay.
Jamani,
Yaani huyu anataka kulala.
mimi hapa na naingia shift.
Lala. Tupo hapa na kuchapa kitanda, hatuna hapa na kulala.
Nitakunywa kahawa nikifika kazini, nitakuwa sawa.
Okay.
Hi Jilly. Hello.
Nani ameniapa?
Huh? Jamani, tumetuma request. Wewe lala tu. Naenda kunywa kahawa kazini, nitakuwa macho. Kwa night shift, siwezi amka. Siwezi lala.
Niko hapa na kuchapa kitanda kya mume wangu. Ni mume wako?
Nikikunywa kikombe kimoja cha coffee, I'm awake throughout then
Nani anaenda kunywa kofi?
nitapunja hapa juu.
Wewe.
Tena una akaunti mingi.
Oh.
Uko na akaunti ngapi? Na follow hii, na follow hii, na
Unafanya nini?
ametumiwa 3K sa wife na nani? Na ametuma.
Achana naye.
Mbona watu wako na sudo ndo wananikanga kwa
Hmm? Yaani
Ningebidi ma nini?
Kioi hataka kupanda. Yes, alitumiwa na nani?
guys, hataki kupata.
Kuna mtu amekutumia 3K King Master.
Wacha niangalie.
Eh, angalia juu kuna mtu anasema umetumia 3K.
No, yenye ilikuwa imetumwa hapa ilikuwa 100. Hakuna mwenye ametuma kitu tena.
Eti Beki alituma ya kitanda we nawe. Hiyo ilikuwa ni ya kitanda.
Mimi bado niko hapa na naangalia vile maneno inaenda. Nilisema tu kwa 5K inatuma.
One man,
Ah,
Yeah.
one very crucial man. Nashinda tu kufunguaje ma. Huko ndio time ulikuwa unafunguanga. Kimbia hapa. Ma
alituma kitambo. Alitumiwa na nani? Mbona anasema
Kuna mtu ametuma 1000. Thank you so much. Kuna mtu ametuma 1000. Haya, nani anataka
ya kuna yule amesema anatuma 1000. Kuna msichana amesema amekutumia 1000.
Ya, ametuma. Ametuma.
Ah, kuna mtu anasema alitumiwa akiwa alitumiwa 3K kama hauko.
Unafeel aje compared na huko?
Yeah.
Compared na huko unafeel aje hapa?
So kama kuna mwenye alituma, nani alituma? Kwa sababu hapa mi nikiingia wametuma watu ambao nimejua ni Beki na mtu mwingine pale 5K. Tena kuna msichana ametoa 1K. Aya.
Huko ilikuwa siasa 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 siasa.
Haya guys, meet the one.
Ah, ilikuwa ya wifi. Unasema ulitumiwa 3000 ya wifi.
Wewe unapenda siasa.
Bado ile bado ija nini? Yeah.
Unajua ukitumiwa lazima uambie juu ataona kama ni uongo. Mtu akikutumia tu unasema ukweli hapa.
Hello.
Peter amejoin.
Yeah.
Juu kuna alitumiwa 3K ya wifi ndio asiteseke. Okay. Unaambia, unajua watu wa comment wanapenda ukweli King. Ukiwaambia tu ukweli utasaidika haraka haraka.
Haya, sawa sawa. Sawa sawa.
Ruto ziko. Ruto ziko.
Guys, ile ya wifi ilishatumwa. Si wifi nitaeka. Meet the one. Ile ilitumwa kitambo.
Ah, anasema ilitumwa. Okay.
Eh, hiyo ilikuwa ya kitambo, yeah.
Alitumiwa na Wendy. Okay.
Eh, hiyo ya wifi ilitumwa kitambo.
Ya juu mimi sikukua. Kitumiwa tu nawaambia juu mwenye anakutumia pesa unajua wanakuwa kwa comment. Wengine wanaenda FIB wanaenda kukuangalia.
No, meet the one, meet the one.
Yes.
What happened? Huyo Supu alikuja Then very quickly hata walikuwa naongea Kijaluo and then akamwambia, yeah, like how much, how much, alafu akatuma immediately, alafu King akamwambia, yeah, received. Huyo dem akasema now yeye anatoka. Yani ilikuwa tu mtu alikuja haraka haraka akatuma na King aliconfirm amepata.
Yeah. Ah, okay.
Yeah.
Hiyo nilisema ya wifi iko.
Yes. Okay.
Yeah. Guys, mimi na meet the one, wacha nifike kwa nyumba. Ikifika kitu kama saa 4 nitaingia mboka mpaka saa 6 ndio nilale. Yeah.
Yeah, lazima. Lazima.
Yeah.
Alafu connection, watu wako na kazi, please help. Aingie kazi asubuhi.
Yeah, watu wako na kazi guys, na nita appreciate sana and meet the one, thank you so much.
Bana, hatulali, hatulali, tunaikala hapa, hatulali.
Meet my
Karibu sana. Mimi mwenyewe najitayarisha niingie job.
Yeah, niko live, so utanipigia nikimaliza live, so utanipigia. Yeah, utanipigia nikishamaliza live. Sawa sawa.
Wa? Nakula nini?
Oh, ndio hii. Nakula. Hii ni omena, hii ni maziwa, then na ugali.
Where?
Yeah.
Bon appetit.
Yeah.
Enjoy the meal.
Yes.
By the way, kwa mama ntilie kunakuwa na chakula tamu.
Chakula ya kibanda ni tamu sana. Huyu jamaa anapigaga chakula tamu. Sasa hii tumejuana na huyu jamaa almost like 10 ni 7 to 10 years. Huyu alianza kupika kama baada hata sijaenda Qatar.
Bon appetit. Ai, comment zingine. Haya, pani.
Ni maziwa mala.
Era ndio one time yo kwa one time.
Sasa ufike nyumbani.
Kama baba atatoka kwanza.
Hata kama kuna mkale hapa ndawaambia.
Hai, pipi.
Kwani baba atakaa na Ruto? Kwani baba atakaa na Ruto?
Lakini nimesema kama baba atatoka.
Basi mkipanda muongee. Changamkeni. Changamka, changamka.
Nyinyi mnajua baba.
Lakini wote hata
Hakuna mwenye mwingine anataka kuelewa.
Unajua wamepatanisha shida zake tano hiyo ama
Wewe uko na pesa. Una pesa.
Umesema hapo kwenye unakula ni rafiki yako wa kitambo, kwani uko mbali na kwenu? Na
Mtu ako na pesa ndipo hizo ongea hivyo.
Wacha nifunge kamera nikule.
ndio guys, amesema huyu ni mtu wake wa kitambo, kwani hayuko mbali na nyumbani? Nyumbani ya kitambo nasema hivyo.
Nani huyo?
Aki comment section, eh?
Guys, mfollow Dogu.
Mi nacheka tu hapa.
Mfollow me the one. Guys, follow me the one. Mfollow huo Dogu.
Folini guys, akaunti yangu ilienda, akaunti yangu ya almost 200,000.
Guys, follow Zobu Zobu.
Eh, nikaunda.
Eti omena utakohoa sana. Hey.
Kuna mtu amesema mala na omena si ni combination mbaya.
Sasa hii combination mbaya.
Mute King. Eti mtu anasema mute host. King. Haya finest, unasemaje? Una mbali?
Finest. Nambaze. Warembo na King, King na warembo. Badilisha hiyo sentensi.
Wale hawa watu wanakuja hapa na hawataki kuongea.
Jamani ongeeni.
Guys, mfollow hivi na mfollow huo dogo. Make the one.
Hmm? Mtu anasema King ni mkale.
King ni mkale, King ni Mjaluo.
King ni yani juu anakunywa maziwa na omena.
Miti tuone sura kiasi. Sura ya nani? Ya King. Taiona tu akimaliza kula.
Weka kule.
Petty Poison. Petty Poison.
Nani anasema King anapenda kukula na hajakula tangu asubuhi? Kwani wewe ukulaji? Sasa King akule.
Petty Poison.
Hmm?
Ndio ni aje?
Fresh niambie.
Ufiti.
Popoa.
Right. Mimi niko hapa hata ni tap tap.
Tutap tap. Tunachanga. Tuko kwa mchango.
Ndio maana nimeingia mpaka tuchangie King tukimchekeleanga.
Tunachangia King kitanda nyinyi.
Ana ameshukisha Roland.
Umeshuka mwenyewe pepo.
Roland panda uchange baba.
Tunachangia King kitanda, namba ndio hiyo juu hapo.
Pandisha miti, miti yuko hapa. Nipandishe wapi Jeremy?
Mtu alikuwa
Mkipanda ongeeni kama mtoto wa kike.
Meet the one. In case mtu anataka kupanda, unaweza kunishukisha basi.
Hamna, kuna box. Adventure. Titus. Freshi, unasemaje?
Niko fiti. Umesema ni kuchanga bed?
Tunachanga tununulie kitanda.
Oh, sawa, ukianza basi tutachangamka.
Tushaanza.
Tushaanza ndo twaendelea hivi tulipo.
Tulikuwa at 10,
Ya tulikuwa 10.
At 10K ama at 10 what?
10K.
Oh,
Rachel alikuja hapa akatuambia hiyo size ya bed anataka huko kwao ni 25.
Pale Don.
Eh, pale Don pale.
Alisema ni how much? Niliingia kama Rachel anatoka sasa. Siku nini? Siku sikia Namba.
Alisema ni 25. Akipunguza itakuwa kitu 24.
24.
24.
Yeah.
Ilikuwa bed size gani sasa? 5 by 6 ama
4 by 6.
4 by 6? Wow.
Hivyo ndio alisema, lakini nasikia kuna comment section hapa wengine wanasema sijui nini.
Bado ndogo.
Ngoja tuangalie.
Okay, that's if it's a 4 by 6.
Hi Sunshine.
Hiyo ni kwao.
Si tumnunulie 6 by 6.
Hata kama ni 5 by 6, 4 by 6 ni ndogo.
A mattress ni 4 by 6 guys.
Alafu hiyo ni room yake nasikia ikipatiwa kitanda kubwa ita nini?
Ni bed sita, yes.
Itamaliza space.
Hebu ndio nasema, hello?
Yeah.
Nasema unaona hiyo nini hiyo bed ya 5 4 by 6 alisema 4 by 6 at 24
Kama ni Don Palace.
Kama Don Palace.
Kwao huko ndio alisema Rachel. But I think he is open to nini, he is open to ideas kama there is a better place then that's also fine.
Ah, but anyway, I think that's 24. Okay, sitaki ku nini, sitaki kuongea in a manner likely to suggest that I'm opposing whatever watu walikuwa sha amua ama Rich alikuwa amesema, but I think
Utamtolea pesa ngapi? Utamtolea pesa ngapi?
Mimi nitatuma hii ndio namba hii.
Eh, hiyo ya juu ndio namba.
Okay. I'll do my contribution.
Changamke tu kama itapatikana, ikibaki anunue ring light, achape kazi.
Like ni muhimu.
Sahii tunaangalia kitanda na ring light. Kulisemekana akipata kitanda hata anaweza kukaa kwa kitanda akichapa kazi kwa ring light. Hivyo ndio watu walisema, akipata kitanda akiwa na ring light, hiyo kazi inaendelea. Masufuria na sahani, kuna mtu anaenda Dafrin, anaitwa Dafrin ya
Dafria.
Comment section jamani. Mtu anasema Kiribu block Kiribu. Kiribu amesema nini ndio blockiwe? Mbona kumekimya? Watu wameenda wapi?
Okay. Guys, mnitumie maua moja moja hapo. Maua moja moja.
Mtu anasema buy plastic chair.
Ati?
Pole pole tu.
Iko wapi? Jiko iko wapi?
Mambo zenu,
Fiti sana sipi.
Mtu anasema redio imeisha battery.
mkoaje guys?
Niko poa.
Tuko salama mami.
Sasa mimi nilikuwa na shauri tu kidogo kwa sababu mattress imeshanunuliwa ya 4 by 6.
Tupire. Eh,
Six.
yeah.
Tungenunua tu kitanda. Unajua kununua kitanda kikubwa tunaweza kuweka tu hiyo mattress hapo, lakini tuje tununue mattress kwa sababu mattress kidogo ni bei cheap kuliko kitanda. Kwa hiyo tununue kitanda tu angalau hata cha 5 by 6 hivyo, lakini sio cha 4. 4 ni kidogo.
Phone ni ndogo, seriously
Anasema hiyo room yake sio kubwa.
Room sio kubwa.
Ni kweli sio kubwa, lakini cha 5 pia hakichukui nafasi kubwa.
Lakini sasa kama mattress ishanunuliwa iko kwa nyumba.
Hiyo
Yaani unajua ni nini? Mattress inaweza ikawa ndogo kwa kitanda, lakini pia ujue kununua mattress ni rahisi kuliko kununua kitanda.
But tushanunua mattress.
ni sawa. Ni sawa CV, sawa unatupea ngapi basi?
Mi nitatoa 2500.
Na sawa, namba ni hiyo hapo juu basi.
Mimi natoa thao.
Sawa.
Lakini na yeye ana point, anaweza tunanunua 5 by 6 hiyo mattress tutumbukize ndani.
But Becky,
Beki otande matin. Hiyo kitanda hiyo yake ote matis, ote matis.
Ot
yeah.
Nyumba ni kidogo ba, yeah, okay, tumeelewa hapo.
Yeah, Becky, nini, bed ikiwekwa kubwa sana itajaza hao, because remember he also has to put a car seat on the side and a small table. So ukiweka 5 by 6 bro pongo ot.
Oh yeah. Yeah, hiyo ni sawa.
Aya.
Is you see, unaona hiyo ni nini nyumba ya King it's just for the start. Like hata tukinunua kitanda 5 by 6 hata kaa hapa milele, ataenda one bedroom with time. Unapata?
Yeah.
So like tukibuy 5 by 6 bed itakaa hapa.
Yeah.
I'm very much sure kuna venye King akona future, a better future hapa mbele. Atahamia hata one bedroom. It does not necessarily mean ya kuwa sasa akichukua hiyo 4 by 6 aishi nayo hapo milele.
Unaona, sometimes Mungu anajaribu kukupanua lakini wewe mwenyewe unajifinya. So how will God help you? Unaona? So akinunua 5 by 6 akili itakimbia mbele aseme ya kuwa wacha hii nyumba imekuwa ndogo, let me just look for a one bedroom house. Sababu Tasia kuna one bedroom house ya 11,000 ya almost 12,000 inaweza msaidia. So like to buy bed ya 5 by
Sasa instead ya kwenda hiyo one bedroom, two bedroom, sizo pesa ya sefa afungue biashara. Si yuko peke yake ama ana familia hapa alipo?
Yuko peke yake, lakini
Si ndio? Mtu anaanzia chini, wacha akae kwa hiyo bed sita, hizo pesa zingine asefa afungue hata biashara ama afanye kitu kingine. Kumbukeni bado ako na familia huko kwao bara, inataka usaidizi.
haya sawa basi. So I think the 4 by 6
Ama mnaonaje?
Yeah, hiyo ni kweli.
Maana tayari ahamie hiyo one bedroom. Haya.
Hapana, mimi venye nilishanunua hiyo mattress, hiyo kitanda ndogo imenitosha guys. Hiyo tu imenitosha. Hizo vitu tutaona baadaye.
Yeah.
Mungu atafungulia njia.
4 by 6 atulie, arecover, atulie, arecover, apate kazi, alafu ndio afikie maneno zingine.
Wanasemanga appreciate. Yeah. Yeah.
Ni kazi, biashara, atulie, at least akuwe na mali pa kulala tu.
Yeah, exactly. Yeah, guys, kidogo kidogo hujaza kibaba. Yeah. Amira, unasemaje? Poa, niambie.
Mama. Mimi pia nitatoa kitu kidogo, but sijui kutuma, lakini namba yako ndio hii nime screenshot. Natuma chango pia.
Yeah, hiyo ndo namba yangu ya.
Alafu anasema up. CV unasemaje CV?
Kila kitu ya
Nimetuma 1000 Brenda, thank you. Brenda unataka kuja hapa? Kingi umepata 1000 kutoka kwa Brenda.
Yeah, bado. Bado.
Bado inakuja tu.
King mwenyewe ameridhika na hiyo mattress, akasema apewe kitanda cha hiyo 4 by 6. Sawa, kwa kuwa ameridhika nacho hamna shida.
4 by 6 sio mbaya. 4 by 6 sio
Lakini pia anaweza kupata mgeni.
mgeni gani?
Ah, hapana. Mimi hapana, sitaki wageni sahi.
Hataki mgeni,
Mimi sitaki wageni.
ako recovery mode.
Mimi wageni wagani? Mimi sasa hii niko peke yangu. Sitaki wageni sahi.
Kwa hiyo hutaki hata mgeni kweli?
No, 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 no. Mgeni is not for now.
Basi sawa, kama umeridhika na hiyo hamna shida, tutakuchangia.
Ah, sawa. Nambari iko hapo juu.
Mtu anasema 4 by 6 ni 10K.
Amesema ametuma, uone kama imeingia.
Hakuna, sikiingia nitawaambia. Maybe na hang.
Saa zingine ina nini inachukua few minutes, ngojea tutulieni, nitakuja. Mkamba anasema I want to buy him something.
Alisema
What do you want to buy, dear?
Mpe mayai mazee. Mimi nataka mayai.
Up Majuto. Majuto anataka kuapiwa achange.
Uko wapi?
Majuto ako hapo chini asema anataka ku.
Haya.
Becky King the moderator.
Ako na moderator.
Na si wewe ni moderator pia.
Oh, kuna Majuto anataka kuja juu.
Wewe ni moderator hapa.
Sa you can drop, naweza drop Majuto akuje juu.
Ati mimi nataka za MS wewe koma. Ngoja nikupandishe hapo.
Kinsi alikuwa na moderator. Up Majuto.
Majuto. Sinisha map. Nimemap.
Up.
Yuko
Nataka kuja.
wapi Majuto? Hayuko?
Mimi sijaona.
Basi mbona King anasema shut up Majuto?
Nimemap na hataki nini, hataki kupanda.
Oh, mtu anasema Majuto pia anataka achangiwe.
Ah,
Tuna handle one project at a time.
MS kuja.
Hatuja settle King jamani.
Ati mtu anibaie Chrome. Nikimwambia mnakuwa serious kweli. Au wewe serious ni. Mtu ati mtu anibaie Chrome.
Mtu amesema ngoje siku yake.
Peter amefika.
Peter Kioi ako
Amefika Peter.
Hey mambo.
Peter, tuma request.
Sasa yeah, what's up?
King.
What's up?
Yeah, wabro loso abro oro ni message wek alor bod Peter oidh.
Ah no, ji ng'eny kae in bet kanyo ang' machandi in.
No, nikech aneno ka ji wacho ni Peter dwa biro malo.
To dong' nitiere box kae.
Okay, aneno.
Ang'a chandi bet kanyo.
Sawa.
No, Peter panda.
Bet kanyo ber.
Kama
Ameinvitiwa na meet akipenda kupanda tapanda. Peter alisema ananitumia 5K mpaka sasa hivi. Aki Peter kidogo.
no, Peter alikuwa anataka kukupatia kazi. Si alisema anakupatia kazi. Kazi muhimu kuliko hiyo 5K.
Yeah. Na si alisema kazi na hiyo. Aliniambia kazi na hiyo by the way.
Yeah, but kazi muhimu kuliko hata hiyo
Peter
King, mtu akikuahidi unatulia, unatulia, unangojea.
5K. 5K si kitu. Kazi ndo muhimu.
Moderator, pandisha Peter.
Mem up.
Okay.
Mem up lakini amesema anataka hapo chini.
hapo hapo atachukua request kama anapenda.
Okay.
Yeah.
Unajua kama unapewa kazi muhimu, mimi naweza kupatia sasa hata 50,000 lakini kama sitakupatia in future na nakupatia kazi.
Alisema meet the one. Meet
Yes, please.
alisema ataongea na Rachel hiyo maneno ya Don Palace, alafu atanitumia 5K. That's why nimemwambia hivyo. Sana namkumbusha.
Ah.
Yeah. Guys, nakula nikishakula then ikifika saa 3 mimi nitaend live nirudi kwa nyumba. Unajua siwezi tembea na nyinyi kwa barabara.
Yeah, then King, don't forget tomorrow uanze mapema. Ndio delivery ya hiyo kitanda ipangwe mapema.
Yeah. I will.
King, tunataka kujua hiyo mchango ya kitanda imefika wapi, tuone kama tunataka kutoka kama tunajua more money for ya kitanda.
Ya sisi tulifika saa zile 10, tulifika 10, hakuna mwenye ametuma kitu tena.
Kuna watu wamesema wametuma tuma hapa.
Hata
Hakuna by the way. Bado. Yeah. Sitakiwa nitatafuta hiyo uwizi, unifunze kuiba. Yeah. Nifunze kuiba bana.
Kama hata wizi akivita. Akishikwa enda kuja hapo tena tumchangie. Akiwa.
Wewe choka kabisa. Mm. Choka. Basi mimi tumemaliza kukula ugali, kisha nakunywa ile maziwa. Ni maziwa nini? Maziwa mala. Mm. Ati? Kama live.
So
Thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.